Nidhamu, haki, weledi na uadilifu ni msingi wa mafanikio yetu.
Ni sehemu ya shamra shamra wakati wa uzinduzi wa ushirikiano baina ya Chuo cha Uhasibu Arusha na Jeshi la Polisi kupitia Shule ya Polisi Tanzania TPS. Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Camillius Wambura ameeleza hatua ambazo jeshi hilo limeendelea kuzichukua katika kuongeza ufanisi miongoni mwa askari wake, huku akitoa wito kwa wananchi.
Uhalifu unaotokana na mipango mikubwa ya kutenda uhalifu na inayovuka mipaka. Tunahitaji kuwa na uhalifu unaotokana na mipango mikubwa ya kutenda uhalifu na inayovuka mipaka. Ni uhalifu ambao sasa hivi unaanza kuibuka kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia hapa duniani. Kwa hiyo sio tu hapa, lakini dunia nzima inasumbuliwa na uhalifu huu. Dunia nzima, popote nchi yote ukienda, utaambiwa cyber crime ndio aina kubwa ya uhalifu ambao unatendeka sasa hivi. Kwa hiyo upo pia hapa na ni sehemu ya mafunzo ambayo stafu wetu wanakwenda kuyapata ili wawe wabobevu katika eneo hilo.
Mapema mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha Profesa Eliamani Sedoyeka ameeleza hatua ambazo chuo hicho kimeendelea kuchukua kwa lengo la kukiwezesha kutoa mafunzo ya ngazi za kimataifa.
Na kama nilivyosema katika kozi nne tofauti, degree ya kwanza cyber security na masters ya information security, na degree ya kwanza ya peace and security and strategic studies na masters ya peace and security and strategic studies. Haya ni maeneo ambayo yanaendana katika maeneo yetu ya ubobezi ya chuo na maeneo ya kimkakati ya jeshi la polisi kupitia chuo hiki.
Chini ya ushirikiano huo, maafande wa jeshi la polisi wataanza kuingia katika mafunzo hayo kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.